Pindi unapotembea pekupeku, kisha Mungu akakupa viatu, basi usibadilishe mwendo wako.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi, lakini pia sitopenda kutaja majina yangu kutokana na stori yangu ilivyokaa. Ndio kama kwanza ndugu zangu wanaisikia, kwa hiyo nisingependa kutaja majina yangu. Ila mimi unavyoniona hapa nimezaa na baba yangu na mtoto ana umri wa mwaka 1 na nusu. Asante ndugu mwandishi, ningependa kushare na Watanzania wenzangu stori yangu niliyopitia katika maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa Geita, pia nimesomea Geita pale pale katika shule ya Nyakumbu. Nina umri wa miaka 21 mpaka sasa. Kama mwanzo nilivyoeleza kuwa nimezaa na baba yangu, ndio nitaenda kuanzia mwanzo wa stori yangu. Mimi ni binti mdogo bado. Wakati niko mdogo, niko darasa la kwanza shuleni, walikuwa wakinishangaa kutokana na uzuri wangu na weupe wangu, kwani pale nyumbani hakuna mtu nilikuwa nikiendana naye kwa rangi yangu. Mamangu alikuwa mweusi, babangu ni mweusi pia. Sasa hiyo changamoto nilikuwa nikipitia kwa marafiki zangu wakinishangaa kwa nini mimi niko vile na wazazi wangu wako vile. Basi nilipofika darasa la 3 bado changamoto ile ilikuwa ikiendelea kunisumbua. Darasa 4 pia ilikuwa vile vile. Siku moja mwalimu aliniita na kuniambia kwamba kwa nini niko hivi mimi mweupe, babangu mzazi ni mweusi na mamangu mzazi pia ni mweusi. Basi hicho kitu kiliniuma sana na nikaamua kwenda kumuuliza mamangu. Lakini nashukuru mamangu alinipa moyo na alishirikiana vizuri na mimi. Nikamuuliza mama, ni kwa nini mimi niko hivi, nina asili ya Waarabu lakini nyinyi wazazi wangu wote ni Watanzania halisi? Mamangu alinijibu, kweli mwanangu, unachokisema ni kweli. Wewe sio mtoto halisi wa huyu babako. Kwani mimi kuna siku nilienda kufanya kazi Dar, nikakutana na kijana mwenye asili ya Uarabu, nami nilikuwa nafanya kazi za ndani. Basi tulipendana na yule kijana mpaka ikapelekea kushare naye kimwili na nikapata ujauzito. Lakini mabosi zangu hawakuweza kukubali kuendelea kuishi na mimi, kunilea mimi pamoja na kulea ujauzito wangu. Kwao waliamua kunifukuza kazi pale. Niliondoka na nikarudi nyumbani kwetu. Bahati nzuri nikajifungua salama bila operation, bila kitu chochote, nikakuzaa mwanangu wewe. Na ulipofikisha umri wa miaka 2 nilikutana na huyu baba yako ambaye unaishi naye sasa hivi na unamtambua kama baba yako. Alikubaliana na mimi na aliweza kuoana na mimi tukafunga ndoa, na ndio maana unaona mpaka sasa tunaishi na tunapendana. Na wewe kinachobidi ni kumheshimu baba yako kama baba yako. Hayo maneno ya watu usiyajali. Basi sawa, nilimsikiliza baba yangu na nikamsikiliza mama yangu pia, nikawaelewa na nikaendelea na masomo yangu vizuri kama kawaida. Lakini nilipofika darasa la 7 nilikuwa tayari nishapevuka hapo. Nilishangaa upendo wa babangu ukiendelea kuzidi mara mbili ya ulivyokuwa. Lakini upendo ule ulikuwa sio upendo wa kawaida kama wa baba na mtoto. Japokuwa nilikuwa bado na umri mdogo, lakini nilikuwa ninaelewa ni upendo gani wa kupewa na mtoto na baba yake na ni upendo gani mtoto hafai kupewa na baba yake. Lakini cha ajabu kilichokuwa kinafanya ni ushangae ule upendo, babangu alifika hatua mpaka kuwa ananiletea nguo za ndani, yani hizi tight nini na vinginevyo. Nilikuwa nikishangaa sana, kwani nilikuwa nashindwa hata kumwambia mama, nikajua labda ni kawaida, ila ilikuwa sio kawaida, maana kila muda unavyoenda nilikuwa nashangaa upendo unavyozidi kuongezeka usiostahili. Basi nilipofika form 1 napo alizidisha hivyo hivyo, kwani nilikuwa naendelea kukua pamoja na uzuri wangu wote. Nilijua kuwa anaendelea kunipenda kwa sababu mimi ni binti yake wa pekee na ni mzuri. Kwani muda huo bado mama yangu alikuwa hajapata mtoto mwingine. Ilifika mwezi wa 9 kwa mwaka huo, wakati niko form 3, mama yangu aliweza kupata ujauzito na aliweza kujifungua watoto mapacha ambao tayari na wadogo zangu walikuwa wa kike. Basi kwenye familia yetu tuliongezeka tukawa watoto watatu pamoja na baba. Nilipomaliza masomo yangu ya form 4 nilikuwa na umri wa miaka 19. Siku moja babangu aliniambia tutoke nimsindikize mahali. Palikuwa mbali sana. Alafu pia babangu ni mtu wa kishua. Kwa hiyo alikuwa na kazi zake vizuri na alikuwa anafanya kazi katika mgodi wa GGM upo Geita, nafikiri watu wanaofahamu vizuri. Kwa hiyo alivyokuwa akifanya kazi pale, alikuwa ni mtu anaingiza hela zake vizuri. Kwa hiyo pia hata mimi nimelelewa maisha ya kishua.
Maisha ya shida sikuyapitia kusema kweli, pamoja kuwa sio babangu mzazi, ila amenionyesha upendo ambao ni wa ajabu. Lakini hiyo siku aliniambia kwamba mwanangu, naomba unisindikize mahali. Sikupata mashaka kwa sababu ninaishi naye kama babangu ni babangu. Tuliondoka sehemu ni mbali sana, kutoka Geita mpaka pale ni kitendo cha masaa 3 au 4 mpaka kufika tunakoenda. Basi tulifika kule, nikaona amekutana na wafanyakazi wenzie, kaongea nao vizuri na tukarudi. Huo muda ilikuwa ni saa 1 jioni ndo tunajiandaa kurudi nyumbani. Tulifika Nyakumbu pale, baba akaingia supermarket. Nafahamu wakazi wengi wa Geita mnapafahamu Nyakumbu, maana ndo kituo cha kwanza pale na ni mjini pia. Kwa hiyo alivyoingia supermarket kunichukulia juisi, maana wakati tuko kwenye gari aliniuliza juisi gani ningependa kutumia. Nilimwambia juisi ya embe, naye akasema pia anapenda hiyo hiyo, atatumia hiyo. Basi babangu alishuka kwenye gari na akaenda kununua hiyo juisi. Alichelewa sana kurudi mpaka mimi nilishangaa, maana kwenda kununua juisi na supermarket ilikuwa karibu, alitumia kitendo cha muda wa nusu saa. Nilishangaa, lakini basi nilimwona anarudi na alinipatia ile juisi, yeye akafungua yake nami nikafungua yangu pia, tukaanza kunywa. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kunywa ile juisi, nilikuwa nikizidi kuishiwa nguvu na kuhisi usingizi sana. Baada ya pale nilipitiwa na usingizi na sikujua kinachoendelea. Nahisi nililala kwa muda mrefu sana kwa sababu nilikuja kushtuka ikiwa ni saa 5 na nililala kuanzia saa 1. Baada ya pale nilivyoshtuka nilijikuta kama mwili wangu una tofauti, kama vile tayari nishaingiliwa kimwili. Na nikiangalia ndani ya gari nilikuwa ni mimi na babangu tu. Bila shaka na watazamaji wenzangu na wasikilizaji wenzangu, najua mnaelewa kuwa haiwezekani mtu kuingia kwenye gari na kumfanyia kitendo cha ajabu binti ambapo yuko na baba yake. Bila shaka hisia zangu zote zilinituma kuwa baba yangu ndo kanifanyia kitendo hiko. Lakini sikuweza kuongea kwa sababu ya heshima nilikuwa nikimheshimu. Na pia nilishindwa kuelewa, msikilizaji mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, nilishindwa kuelewa hali yangu, kwani mtu ambaye tayari ushafanyiwa kitendo cha kuingiliwa kimwili, mabinti huwa lazima ajitambue kuwa kuna mabadiliko kwenye mwili wake. Na mimi hicho kitu sikuamini kwa sababu nilihisi kabisa ni babangu ndo kanifanyia. Sasa muda wote nilikuwa nikikaa na kujiuliza ni kwa nini babangu kanifanyia kitu kama hicho. Kweli sikupata majibu na sikuweza kumuuliza. Baada ya hapo babangu alishtuka na kuniambia, nilimjibu ndiyo baba, nimeamka. Kwa nini nimelala muda wote huu na bado tuko pale pale? Baba aliniambia kuwa nilisubiri uamke, sikuhitaji kukusumbua kwenye gari. Nilimwambia sawa baba, lakini mbona najihisi uchovu sana? Alisema umelala muda mrefu sana mwanangu, ndio maana. Nilimuuliza tena swali la tatu, baba, kwani juisi ulionipatia ilikuwa ina nini? Mbona kama nimelala sana na ni wakati na hiyo nilikuwa najihisi usingizi na nimechoka sana? Baba alisema hapana mwanangu, juisi uliokunywa ni sawa na nilokunywa mimi, haina kitu chochote. Basi aliniambia mwanangu, kaa vizuri kwenye siti na funga mkanda tuanze safari. Sikumjibu chochote kwani nilianza kuwa na wasiwasi na hali nilokuwa nayo. Tulifika nyumbani, nilimkuta mama, kwani mama hatukutoka naye kwa sababu yeye alikuwa na watoto wadogo bado. Tulimwacha na watoto, ndio maana nikatoka mimi na baba. Basi tulipofika nyumbani pale, nilimsalimia mama na mimi cha kwanza niliwahi kwenda bafuni kuoga na kujikagua ni nini kinachoendelea kwenye mwili wangu. Basi mpenzi Mtanzania mwenzangu, msikilizaji, nilivyoingia bafuni ni kweli nilimprove na kujikuta ni kweli nimeingiliwa kimwili, kwani hata mbegu za kiume wakati niko bafuni zilimwagika kwenye nguo yangu niliyokuwa nimevaa, na kujikagua kweli nikahakikisha ni kweli. Lakini swali nilokuwa nalo ni baba ndo kanifanyia au ni mtu mwingine? Ila pale pale nilipata majibu na kusema kuwa baba asingekuwa tayari kukubali mwanae niingilie na mwanaume mwingine kimwili ingali na yeye yuko pale. Kwa hiyo majibu yangu yote yalinipeleka kuwa ni babangu ndo kanifanyia kitendo hicho. Mtanzania mwenzangu, iliniuma sana kuona baba kipenzi aliyenilea tangu na miaka 2 mpaka nimefika huo umri wa miaka 19, yeye ndo anayekuwa wa kwanza kuniingilia kwenye mwili wangu. Tena bila shaka ni aliniingilia bila salama, kwa sababu mbegu zake zote zilikuwa kwenye nguo yangu. Kwa hiyo haikuwa salama kwangu kiafya, hata kiyeye pia.
Ilipita muda sikuweza kumwambia mama yangu kwa sababu nilijua naweza nikafanya ndoa yao ikavunjika na nikavunja heshima pia kwa baba, japokuwa ni mtu ninayemheshimu. Baada ya mwezi mmoja na wiki 2 nilishangaa kutokuziona siku zangu. Hicho kitu kilininyima amani, kikanipelekea mpaka nipate mawazo ya kwenda hospitali. Nilienda hospitali ya Waja kwa sababu nishawaambia mwanzo kuwa ninaishi maisha ya kishua ya kitajiri wa Tanzania mnajua. Nilienda Waja hospitali, nilipima na niliambiwa kweli nina ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 2. Hicho kitu kilininyima amani sana. Kwanza nilifikiria ujauzito ni wa baba yangu. Pia baba yangu bado anaishi na mama yangu. Na mimi nina ndoto zangu za kusoma. Mtanzania mwenzangu na mwandishi pia. Hiyo kitu kiliniuma sana baada ya kugundua kweli nina ujauzito. Kwani moyo wangu ulikosa amani na pia sikuwa huru kama mabinti wengine au kama mwanzo nilivyokuwa huru nyumbani. Muda wote nilikuwa nikihakikisha niko ndani kujifungia na kufanyaje ili kusudi tu mamangu asiweze kugundua. Lakini kama unavyojua, mimba ni ugonjwa usiofichika. Baada ya muda mfupi tu mamangu aliweza kugundua, kwani hata alihisi mabadiliko yangu. Hamu ya kula nilikuwa sina. Pia nilikuwa ni mtu wa kulia muda mrefu kwa sababu ya mawazo nilokuwa nayo. Baada ya pale, mamangu alinigombeza sana na kuniuliza kwa nini niko kwenye hali kama ile. Na aliniomba twende hospitali tukapime, huenda nina ujauzito, kwani nilikuwa bado sijamwambia hiyo siri kuwa ninayo. Tulifika hospitali, bahati nzuri tena alinipeleka pale pale Waja tulipoenda. Kwa sababu Waja ni hospitali ya private na ina huduma nzuri, ni maarufu. Nafahamu kuwa wakazi wa Geita mnaifahamu vizuri. Kwa hiyo baada ya pale mama alipima, alinipeleka kwa dokta, nilipima kweli nikajulikana na ujauzito. Majibu niliopewa mimi mwanzo ndo na mama alipewa yale yale. Basi mama tulinyamaza, alinyamaza njia nzima, hakuniongelesha mpaka tulipofika nyumbani. Tulivyofika nyumbani, mama yangu alikaa chini na kuniita, mwanangu njoo, nami pia nikafika. Aliongea na mimi kwanza kiustaarabu na kuniuliza kuwa mwanangu, huo ujauzito ni wa nani? Lakini mimi sikuwa na jibu la kumjibu. Nilikaa kimya. Mamangu aligomba sana na alinifokea sana, kwani aliongea maneno ya uchungu ambayo alikuwa akiniumiza sana mimi. Alisema kuwa babako yule ni babako mlezi, kajitoa kwako kakulea, kakusomesha kwa kila hali, kakupeleka shule za gharama umesoma, alafu unachokuja kuambulia ni ujauzito. Kiukweli mwandishi, iliniuma sana kwa sababu mama alikuwa akiongea kwa uchungu sana. Mama yangu aliongea sana na kuniuliza kuwa nitapata wapi baba mwenye upendo kama yeye? Ni baba wa kambo, yeye kabisa anajua kwa mimi sio mwanae. Kavumilia maneno ya kuishi na mtoto ambaye ni mtoto wa Kiarabu na yeye ni Mwafrika tu wa kawaida, lakini amevumilia muda wote na amevuka majaribu yote ya maneno ya wanadamu mpaka ameweza kukulea wewe. Niniwezaje kwenda kukubali kufanya kitendo kama hicho mpaka na kupata ujauzito, na alafu bila aibu sikufika kusema mapema mpaka imegundulika. Ilikuwaje? Mamangu aliongea sana na ilimuuma sana, lakini huo muda wote mimi nilikuwa sijaongea na kumjibu kuwa ujauzito ni wa nani, kwa sababu sikumwambia kuwa ujauzito ni wa nani. Basi mama aliniuliza tena kuwa wewe unahisi tutamwambiaje baba yako? Fikiria atakuwa kwenye hali gani kuona binti yake kipenzi anayekupenda umepata ujauzito na haujafikia malengo yako ya masomo na tayari umemaliza form 4, umepokea majibu mazuri tu, umefaulu, tayari ushabeba mimba. Unafikiria sura yetu tutaiweka wapi kwenye ukoo? Familia itatuchukuliaje? Maisha haya yalivyo mabaya, japokuwa umeishi maisha ya kishua, lakini kuna leo na kesho. Wazazi wako tutafariki. Fikiria utaishije? Unahisi wewe mwanaume aliyekupa ujauzito ana uwezo wa kulea ujauzito wake kwa usahihi, au mzigo wote utatushushia sisi wazazi wako? Basi mimi nililia sana, nilikosa amani kweli, kwani mama alikuwa akiongea maneno yote hayo huku na yeye akiwa analia. Basi ilifika hatua mamangu aliingia jikoni na alitoka na kisu, akaniambia nisiposema ataniua, baba akute tayari nishakufa. Lakini mimi niliogopa sana, nikasema nife mimi pamoja na mtoto wangu itakuwa sio vizuri, ingali mwenye alinipa ujauzito namjua. Halafu pia nikasema siwezi kudanganya aliyenipa ujauzito, nikapokea dhambi kubwa ingali na mwenye ujauzito yupo na anajulikana.
Kweli niliamua kumwambia mama yangu, japo ilikuwa ni kwa uoga, nilikuwa natetemeka. Nafikiri mabinti wenzangu mnajua kitu hicho, kama kuna kilio wakuta kusema kuwa una mjamzito ni wa fulani, swala ni zito sana hilo. Kiukweli nilijutia sana kukaa kimya tangu ile siku ya kwanza ambayo tukio lilinitokea. Japokuwa watu huwa wanasema ukweli umeweka mtu huru, mimi nilikaa kimya, sikusema chochote, kiasi na kwamba imeleta madhara makubwa. Japokuwa hata ningesema mimba ingeendelea kuwepo, ila huenda asingetokea makubwa kama ambayo yalitokea baada ya mimi kusema ukweli. Mwandishi, inauma sana. Basi nilifika hatua nikasema ukweli, nikamwambia mama yangu, mama, ujauzito huu ni wa baba. Mama yangu alishangaa sana na akawa anakuwa na kiu ya kujua kwamba ilitokeaje mpaka mimi nikakubali kulala na baba yangu na nikapata huo ujauzito. Basi nilianza kumhadisia mama story ilivyokuwa, nikamwambia mama, unakumbuka siku ile tulivyotoka na baba tukarudi usiku? Siku hiyo ndo nililala na baba yangu, lakini sikulala naye kwa makusudi au kwa kukubali kwa nidhaa yangu mwenyewe. Baba yangu mimi alinibaka, kwani baba yangu alininywesha juisi ikiwa ina sumu tayari ya kunipa usingizi nilale na nifanyie kitendo hiki. Na ninahisi alinifanyia kitendo hicho kwa muda mrefu sana, kwani nami niliteseka na maumivu kwa wiki nzima. Niliogopa kusema ili kusudi nisikupotezee furaha kwenye ndoa yako mama yangu, japokuwa nimeficha na uhuru nikauficha pia. Nimekosea sana mama yangu, naomba unisamehe. Basi mama yangu aliamini yale maneno kwa sababu mimi pekee ndo mtu alikuwa akiniamini sana, sikuwahi kumdanganya kwa chochote. Nilikuwa mwaminifu kwake. Kwa hiyo aliamini yale maneno niliyompa mama yangu. Lakini mama yangu ilimuuma sana, kwa nini mume wake kipenzi kaamua kumuingilia mtoto wake mwenyewe kimwili. Mama yangu alipata na pressure na alidondoka pale pale. Alipodondoka, mimi na wadogo zangu tulianza kulia sana, kwani hatukuwa na msaada pale, na pia sikuhitaji majirani waendelee kujua siri iliyotokea ndani, isingekuwa vizuri. Basi muda si mrefu babangu alifika pale nyumbani na kukuta tukio likiendelea. Aliuliza nini kinaendelea. Basi mimi nilinyenyuka na kuanza kumpiga kifuani baba kwa hasira na kumwambia, baba, wewe ndo chanzo cha haya yote. Mamangu kalala hapo kwa sababu kagundua mimi ni mjamzito. Kwani mamangu sasa hivi tayari hali yake mbaya na macho tayari yashaangalia juu, ni kwa sababu ya wewe baba. Lakini baada ya baba kuona ninaongea kwa hasira sana, alihisi kuwa majirani watasikia siri yetu nje. Babangu aliweza kunishika na kuninyamazisha na kuniambia nisiweze kuongea kwa sauti, kwani tutayaongea haya mambo taratibu na yataisha. Basi nilitoka nje na kwenda kumuita jirani yetu, anajulikana kama Mama John. Mama John alikuja ndani akasaidiana na baba kumpeleka mama hospitali. Baba aliniambia kuwa twende wote, mimi nilikataa kwani niliogopa kutembea na baba. Nilikataa kwenda, nikamwambia mimi nitabaki kuangalia wadogo zangu nyumbani. Lakini baba na mama John waliweza kwenda hospitali ya Waja pale pale, maana ndio hospitali kubwa inayojulikana vizuri na ina huduma nzuri. Waliweza kumfikisha mama hospitali, lakini baada ya pale madokta aliwaambia kuwa mmemchelewesha mgonjwa, ilitakiwa pale alipodondoka ndio mfikishe hospitali kwa haraka. Hali yake ni mbaya sana, kuna uwezekano wa kutokupona. Yalipita masaa 10 mama akiwa hospitali. Mida ya saa 1 jioni tuliletewa habari kuwa mama kashafariki tayari. Iliniuma sana Mtanzania mwenzangu kumpoteza mama yangu kisa ukimya wangu na tukio alilonifanyia baba yangu. Fikiria ukivaa kiatu changu uone maumivu niliyoyapitia pale. Kwa Mtanzania mwenzangu, nilikuwa na maumivu mara mbili na nilijuta sana, nikatamani hata bora nisingesema ukweli, pengine mama yangu angeendelea kuishi na nikaendelea kuwa naye. Nilitamani niweze kusema mimba ile ni ya mtu mwingine, lakini niliogopa kusema uongo kwa sababu sikulelewa kwenye maadili ya kusema uongo. Ndio maana ilinipelekea hadi kusema mwenye mimba halisi kuwa ni baba yangu. Na mama yangu baada ya kupoteza maisha tulimzika, mazishi yaliisha vizuri. Na mimi masuala ya shule yaliisha, nikaendelea kuwa mama nyumbani, kuendelea kuwalea watoto wadogo zangu. Na baada ya muda mimba iliendelea kukua, hatimaye niliweza kujifungua. Nilijifungua mtoto wa kike.
Mtoto wa kike mwenye afya nzuri tu, lakini bahati mbaya rangi alichukua yangu na sura alichukua ya baba yangu. Kwa alifanana sana na baba yangu. Baba aliendelea na mtoto. Baada ya kufikisha miezi 4, baba alisahau maumivu ya mke wake, japo mimi moyoni nilikuwa bado naumia na machozi ya kupoteza mama yangu, kwa sababu bado wadogo zangu walikuwa wanahitaji mapenzi ya mama, na mimi ndo nilikuwa tayari nishakuwa kama mama kwao. Lakini babangu baada ya kusahau maumivu ya kupoteza mke wake, baba alianza kurudi kwenye hisia tena za kuwa na mimi, na alitamani tena mimi na yeye tuendelee na mahusiano, mimi ndo niwe mkewe, tuendelee kulea watoto wake. Iliniuma sana, nilimfokea sana baba na kumwambia kuwa kama hatoweza kubadilisha tabia yake na kutubu, mimi sitoweza kuendelea kuishi naye, kwani sitakuwa vizuri kuishi na baba yangu kama vile mume wangu, na majirani hawatatuchukulia vizuri, kwani siku zote hizo nilikuwa nimeficha siri, haijulikani kama mimi nililala na baba yangu na nikapata ujauzito ule. Kwa hiyo baba alilalamika sana na kuomba sana niwe mke wake, lakini mimi niliweza kukataa, nikamwambia kuwa wadogo zangu kama hataweza kuwalea, naomba wapeleke kwenye shule yenye bodi waweze kusoma na waendeleze maisha yao, na mimi pia nitaondoka. Ni kweli mpenzi msikilizaji, niliondoka pale nyumbani nikaendeleza maisha yangu ninavyojua mimi. Mtoto wangu nilimlea mpaka akafikisha mwaka 1.5. Baada ya pale babake alimhitaji. Kwa babangu mimi alikuja kumwomba mwanae aishi naye. Nilimpatia mwanae ndio akawa ameishi naye. Ndugu mwandishi pamoja na wasikilizaji wa EFM katika kipindi cha Uhondo, nashukuruni sana kwa kupoteza muda wenu kuweza kusikiliza stori yangu, kwani hata mimi imeniweka kuwa huru. Alafu pia ni mara yangu ya kwanza watu wote kuisikia stori hii, kwani nilitunza moyoni kama siri, sikuweza kusema popote, tulibaki tukijua mimi na baba yangu tu, hata familia haikuwa ikifahamu. Na nimevutiwa kuja kutoa stori yangu hapa kwa sababu nilisikia sana watu wengine wakileta stori zao hapa na zimesikilizwa vizuri na zikapendwa pia. Nilikuwa naomba na kutoa ushauri pia kwa mabosi, mameneja wanaoajiri watu. Punguzeni kuomba rushwa ya ngono na muache kabisa, kwa sababu si vizuri na tunyima amani watu wengine na inatufanya kukosa confidence katika maisha yetu, inakuwa sio vizuri. Na pia mababa wa kambo, sio wote, lakini kuna baadhi wenye tabia mbaya kama za hivyo, hazistahili kimbingu na kidunia pia, kwani mnawanyima amani mabinti zenu na kuwafanya wakose amani katika maisha yao. Pia na watu wengine wenye tabia mbaya kama hizo, ningependa kuomba waache, waendelee na maisha vizuri, kwani amani hujenga upendo. Watanzania wenzangu, wasikilizaji, ndugu mwandishi, nilikuwa naomba tumpumzishe, tumwombee mama yangu aweze kupumzika kwa amani huko aliko. Pia nilikuwa naomba muombee baba yangu tabia zake ziweze kubadilika, kama bado atatamani kuendelea na hizo tabia aweze kuziacha. Asanteni sana sana wasikilizaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.